Hakuna yeyote kati yetu hapa ambaye atasema yeye ni Mkristo hamuhitaji Roho Mtakatifu. Hakuna. Na tuliona wanafunzi wa Yesu walikuwa na tabia tofauti na walikuwa na umaarufu wa kila namna.
Shetani ni shetani haikai vizuri
Lakini cha ajabu, Yesu anawaambia, nataka mnisubiri, mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
hizi.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza na aya 8. Na tunawaona wanafunzi hawa wa Yesu 11 wanakaa kwa muda wa siku ngapi? 10 wakimuomba Mungu. Na baada ya siku hizo, sura ya pili tunaona Roho Mtakatifu akawajia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na lengo kubwa kabisa ama dhumuni kubwa la huyu Roho Mtakatifu sio lingine, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Kwa hiyo hata ukiwa na PhD yako, ukiwa na umaarufu wako, ukiwa na pesa, ukiwa na chochote, hivyo haviwezi kufanya kazi ya Mungu. Ila ukiwa navyo hivyo, alafu Roho Mtakatifu akavitawala hivyo vyote, tutaona matokeo mazuri ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata katika mazingira yetu haya tunayoishi ya Miande, tutaona mlipuko wa nguvu ya Injili, kwa sababu tumeamua kusalimisha kila tulicho nacho kwa Kristo. Yesu ayaongoze maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu ambaye angejisifu sana na elimu zake zote na PhD zake zote enzi hizo, angekuwa ni Paulo. Lakini Paulo alisalimisha vyote kwa Yesu. Akasema, Yesu, mimi nitumie jinsi unavyotaka. Bwana asifiwe sana. Wako watu wengi maarufu ambao mimi binafsi kwa miaka hii takribani niseme 16 ama 17 kwenye hili kanisa, nimeona wakinyenyekea mbele za Bwana na Bwana akiwatumia. Na sisi pia Miande tunyenyekee mbele za Bwana. Haleluya. Tuende pale msalabani ili Bwana aweze kututumia vizuri, atutumie. Na mimi vile nimewaona, mwaka huu kutakuwa na makubwa. Bwana asifiwe. Kwa kweli mwaka huu kutakuwa na makubwa. Hata kile kiwanja pale naona mtakichukua. Hicho hapo mtakichukua. Tena msichelewe chelewe, kichukueni mapema sana ili baadaye msije mkajuta mkaanza kusema kama tungalijua. Kumbe tayari Bwana ashawafunulia. Bwana asifiwe sana. Katika hizi siku 10 za maombi, somo la leo linasema ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru sana katika jioni ya leo. Umeruhusu niweze kusimama mbele ya watu wako kunena maneno yako matakatifu. Ninaomba Bwana nisionekane mimi, ila Roho wako Mtakatifu akaonekane katika utukufu wa jina lako. Nisaidie kuwa na tafsiri yako iliyo sahihi ambayo Bwana itatuelekeza msalabani na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tuponye Bwana mwili, akili na roho, na mapenzi yako yaweze kutimizwa katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Fungu letu kuu linatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 na aya 8. Ni sura ambayo inafahamika vizuri sana na mimi huwa naipenda hii sura ya Yohana Mtakatifu. Sura ya ngapi nimesema?
16.
16 na aya ya 8. Na kuna mambo matatu ya msingi ambayo nitaenda kuyazungumza nani leo, na ningependa tuwe makini sana. Jambo la kwanza ni juu ya dhambi. Tutaizungumza dhambi.
Jambo la pili ni juu ya haki, na jambo la tatu ni juu ya hukumu. Na somo linasema ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Katika haya mambo matatu tutaangalia tena mambo mawili muhimu. Mambo mawili muhimu ambayo nimeyaona Roho Mtakatifu anayafanya kwa watu wake. Kwanza, Roho Mtakatifu anatushuhudia juu ya dhambi. Tunaelewana vizuri? Mbili, anatushuhudia juu ya haki. Tatu, anatushuhudia juu ya hukumu. Huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatushuhudia katika haya mambo matatu. Ni yeye anafanya hii kazi na si mwingine yoyote. Bwana asifiwe. Na anapoyafanya haya matatu kwetu sisi, kwa kila mmoja wetu, tunaenda kushuhudia. Yaani yale atakayokutendea hauwezi kukaa hivi hivi, hauwezi kubaki hivi hivi. Ninakwambia utatoka, utaenda kushuhudia, kuwashuhudia watu, kueleza habari za Mwokozi anayesamehe dhambi, anayetupatia haki bure, anayetoa hukumu na alishamhukumu shetani, hana nguvu tena katika maisha yako. Haleluya! Huyu si mwingine ni Roho wa Mungu. Na niliwaambia Roho huyu wa Mungu ambaye ni nafsi tatu ya Mungu. Mungu ana nafsi ngapi? Anafanya kazi katika nafsi ngapi? Tatu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi yake ya tatu. Na hii sura Yesu mwenyewe anasema, mimi ninaondoka, msiwe na huzuni, sitowaacha wapweke watoto wangu. Bwana asifiwe. Nitawapatia msaidizi. Huyu msaidizi atafanya mambo mangapi? Matatu. Haleluya! Atafanya mambo matatu. Kwa nini ayafanye mambo haya? Kwanza nizungumze juu ya dhambi. Unajua dhambi unaweza ukaiona ni ndogo sana, eh? Lakini dhambi matokeo yake ni makubwa sana, na kama hauna Roho wa Mungu huwezi kuelewa vizuri kwa nini huyu mwana wa Mungu aliacha kiti cha enzi kule mbinguni akashuka hapa duniani eti kuifia dhambi, akaacha fahari zake zote. Usome Wafilipi sura ya 2 kwa wakati wako. Akaacha zote kule mbinguni, fahari zote, eti akanichagua mimi na wewe hata kabla ya kuwekwa misingi hii ya ulimwengu, Efeso 1 mstari wa 3 na wa 4. Akanichagua mimi na wewe, akanifia pale msalabani kwa sababu ya dhambi.
Maana yake nini? Maana yake dhambi ina nguvu. Wewe mwenyewe bila Roho Mtakatifu hauwezi kuishinda. Hauwezi. Hauwezi. Ndiyo maana Mwanzo sura ile ya pili. Yes, sura ile ya pili. Baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, wakawa hawakuwa wanajitambua. Mungu siku zote walikuwa wanawasiliana naye, wanazungumza naye hivi. Lakini baada ya dhambi wakaanza kukimbia. Wanaanza kufanya nini? Kukimbia.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo marafiki zangu, tunamhitaji Roho Mtakatifu sana, kwa sababu sisi sote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwenye haki hata mmoja hapa atakayesema mimi nina haki. Nataka nikwambie, kama si Yesu kukuruhusu kuwa tu hapa kanisani, hata nikupa sekunde moja, kwa uwezo wako hauwezi kuicontrol dhambi ndani ya moyo wako. Ndiyo maana kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema kubalini kuongozwa na Roho, msiongozwe na mwili. Maana mkiongozwa na mwili, matokeo yake anayataja ambayo ni ya dhambi. Mstari wa 18, 19 na 20 na 21, kuna wizi, kuna uongo, kuna uasherati, kuna uchawi, kuna kila aina ya uchafu pale, kuna mapigano, kuna ugomvi, kuna wivu, matunda ya mwili, dhambi. Haya yote ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Na dhambi wote tunajua kwamba ni uasi wa sheria. Uasi wa nini? Wa sheria. Unaasi. Unaasi. Wagalatia ile nadhani mnaifahamu, Warumi sura ya 6 mstari wa 23, labda nitaisoma pamoja nanyi. Jaribu kueleza hii dhambi. Nimesema Warumi sura ngapi?
Ya sita.
Ya 6 na mstari ule wa 23. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni nini? Uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yaani wewe hauwezi kutoka katika mikono ya dhambi hii ya mauti kama hauko katika mikono ya Yesu, kama hautaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anazungumza na moyo wako, anakwambia hii ni dhambi, itubu leo. Haleluya! Anakwambia wewe ni mwizi, acha wizi. Anakwambia wewe unavunja Sabato, acha. Anakwambia wewe ni corrupt, acha rushwa. Huyu ni Roho anakwambia. Bwana asifiwe. Anakushuhudia, anakwambia, anakueleza, anazungumza na wewe. Huyu ni Roho wa Mungu. Ananiambia Rajabu, wewe ni mwongo, acha uongo. Wewe ni mwasherati, acha uasherati. Hiyo ni dhambi. Ndio Roho Mtakatifu anafanya kazi. Anasema hivi, huyu ni Roho. Kwa hivyo Kristo, ukisoma vizuri, sina muda sana, lakini Waefeso sura ya 2 eleza kule tulikotoka, jinsi dhambi, jinsi muovu alivyotukamata akatuingiza katika dhambi, tukawa tunacheza katika dhambi, tunafanya yote kwa uongozi ule wa shetani, yani tumeharibiwa kabisa kabisa. Lakini aya ya 4, Waefeso sura ya pili, fungua Waefeso sura ya 2, ijaribu kueleza vizuri. Efeso ile sura ya 2, soma aya ya 4, anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Hapa sasa ndipo inakuja hatua ile ya pili, ametuhesabia haki. Kwa maana sisi wenyewe hatuwezi,
Nimekupa zawadi, nataka sasa nikuokoe wewe utoke katika dhambi. Ni gift, ni zawadi. Hebu niwaulize, nani hapa ambaye anaweza kuomba zawadi? Zawadi unaweza kuiomba? Zawadi? Nani anaomba zawadi? Mimi ukiniomba zawadi, hiyo sio zawadi. Hiyo sio zawadi. Zawadi inakuwa ni maalum, yaani unaitoa kwa yule unayempenda, hata hafikiri, unaitoa bure, for free. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo mwana wa Mungu alivyofanya. Alitoa zawadi ya wokovu hii bure. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa nini? Wa milele. Huu wokovu ni kwa ajili ya watu wangapi? Wote. Akatuhesabia haki, akatupa haki ya wokovu, zawadi ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Hapo mimi ndipo kuna nashindwa kumwelewa Yesu, kwa nini alinipenda. Kuna wimbo mmoja unasema, I don't know why Jesus loves me. Yaani kwa nini Mungu Yesu alinipenda? Akaacha vyote kule juu mbinguni, akashuka chini, tena akawa maskini, maskini wa kutupwa, kazaliwa kwa mtu ambaye ni maskini, fundi seremala, kwenye boma la ng'ombe amezaliwa huyu mwana, tena ambaye ndio anaitwa mfalme wa nini? Wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kaacha fahari zote kule juu mbinguni ili kunipa zawadi ya wokovu, kunihesabia mimi haki. Hapo mimi ndipo ambapo nikikaa chini moyo wangu wote unasema nitamtumikia Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ya kwanza ile kwanza, alafu tutaenda sura ya 3. Tueleze hii haki kidogo. Mstari wa 17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa. Umepata? Umepata?
Kwanza.
Warumi 1:17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Hii haki nani ameitoa? Ni Yesu ameitoa. Bwana asifiwe sana. Unajua Martin Luther aliposoma hili fungu hili, miaka yote Martin Luther yule the Reformer alikuwa akitumia nguvu zake mwenyewe kuutafuta wokovu, akifunga na kujisulubisha na kulipia na kufanya yale mambo yote ya Kikatoliki na kila namna. Siku moja Roho wa Mungu akamwambia, sikiliza wewe Martin Luther, sikiliza, hayo yote hayatakuokoa. Unanihitaji mimi, unanihitaji mimi. Usijihesabie haki kwa matendo ya sheria. Nisikilize mkuu wa huduma, unanihitaji mimi, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana hii ni haki yangu mimi. Warumi sura ya 3 mstari wa 10, aya ya 10 hapo ndaenda aya 21 mpaka 23. Inasema kama ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Wewe ukipata nafasi kasome mpaka aya 18. Hakuna mwenye haki hata nani? Ukiendelea kuisoma hiyo sura, anakwambia hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema, hala hata mmoja. Hii sentensi ni kali sana. Lakini kuanzia 21 anasema hivi, habari njema. Lakini sasa haki ya Mungu, haki ya nani?
Ya Mungu.
Lakini sasa haki ya Mungu, sio haki yangu. Haki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumwekea awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu anatuonyesha dhambi, anatuonyesha yule ambaye ametutoa katika hii dhambi, ambaye anatupatia ushindi kila siku dhidi ya dhambi. Alafu anatuonyesha yule ambaye ametupa zawadi hii ya wokovu, ambaye ni nani jamani? Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini sio hivyo tu, anasema kuna jambo linaloitwa hukumu. Kuna jambo linaloitwa nini? Hukumu. Nani anayetoa hukumu ya kweli? Mimi sio mwanasheria. Sihitaji kuzungumza sheria, lakini namuona mwanasheria mmoja hapa. Mungu pekee ndiye anayetoa hukumu ya kweli. Ni Mungu pekee. Na kwa hakika shetani siku ile ya mwisho atajaribu kukushtaki kwamba hawa watu wako hivi, wako hivi, kama alivyofanya kwa Ayubu. Lakini nataka nikwambie, Yesu atamkumbusha, atamwambia, mimi nilikushinda wewe pale msalabani.
Amina.
Hauwezi tena kuwahukumu hawa. Bwana asifiwe sana. Mimi nitakushinda wewe, nikakupokonya funguo za mauti na kuzimu, kwa sababu Roho wa Mungu analishuhudia hilo. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na aya ya 18. Ufunuo sura ya kwanza na aya ya 18 inasema maneno mazuri hapa. Aya ya 18 inasema, naye aliye hai, kama umepata sema amina. Anasema, naye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na nini? Kuzimu. Shetani hana nguvu katika maisha yako. Shetani hana mamlaka katika maisha yako. Shetani hana uwezo wowote katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hana uwezo, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu, tulimpata jana, tulimtangulia jana. Haleluya! Na huyu Roho Mtakatifu anatuonyesha haya mambo matatu muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Na tunapoyatambua haya, mimi natembea kama mtoto wa mfalme hapa duniani. Mimi natembea kama mtoto wa mfalme hapa duniani, nikimshuhudia Yesu kila mahali, nikiwaambia watu habari za wokovu, kule hospitalini habari za wokovu, kule magerezani habari za wokovu, nikienda kila mahali nawaambia habari za Mwokozi anayeokoa ulimwengu. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 6 anasema kuna mfalme amezaliwa, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, anayeleta amani na tena ni mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Huyu sio mwingine, ni Roho wa Mungu anafanya kazi. Maana kumbuka, Roho Mtakatifu Biblia inashuhudia kwamba anafanya yale yote ambayo Kristo aliyatenda na ambayo anamwelekeza kuyatenda. Kitabu cha Evangelism ukurasa wa 616 ambacho kimeandikwa na mwandishi Ellen G. White inasema, Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani hushuhudia pamoja na nafsi zetu kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Ushuhuda huu unaposhuhudiwa hubeba pamoja nao uthibitisho wake. Katika nyakati kama hizi tunaamini na kuwa na uhakika kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Jamani, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi sio mtoto wa Rajabu. Alinizaa tu kibiolojia, lakini mimi ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeonyeshwa Kwenye familia ambayo si ya ni Wakristo but not Adventist, sio Adventist. Walikuwa sita na yeye ni mmoja kati ya hao. Na huyu kijana wazazi wake walimfundisha. In fact wazazi walikuwa wanawafundisha vizuri sana mambo ya Mungu, lakini walikuwa wanapuuzia. Wanapuuzia kabisa. Wazazi mnafahamu, wazazi wana kazi kubwa sana. Na mimi huwa nawaombea. Mi in fact namkumbuka bibi yangu ambaye nilimzika mwaka jana. Yeye ndio alitengeneza msingi wangu wa kumjua Mungu kutoka kwenye Uislamu. Hiyo mimi nafahamu. Yaani hilo ninalishuhudia. Alinipeleka msikitini, alikuwa anasihi sana kwenda msikitini na kufunga. Alinipeleka madrasa. Nikakimbia madrasa, sikuisoma sana. Niligombana na mwalimu, kwa hiyo sikupatana naye. Lakini msikitini kwa naenda. Na hiyo ilinijengea kumfahamu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi huwa wana kazi nzuri sana, lakini sisi watoto mara nyingi huwa tunapuuzia. Tukiambiwa ombeni asubuhi, we mama bwana, sisi wale watoto wa .com, Tuna WhatsApp, tuna social media, tuna Instagram. Mama, mbona unaniambia? Hiyo ilikuwa ni wakati wenu, si wakati wa mimi kuamka kama hivyo. Saa nyingine wazazi tunawatia huzuni kweli kweli. Mtusamehe wazazi. Huyu kijana hakuwa na interest na mambo ya kiroho kabisa mpaka anakuwa mtu mzima. Siku moja mjomba wake, kaka wa mama yake, akaoa Muadventista. Sasa hivi mimi nilishangaa sana, maana mara nyingi kwa tamaduni za Kiafrika si sehemu kubwa. Nadhani hii labda ni huko Ulaya, kwa sehemu kubwa Afrika, ikiwa mwanaume ameoa, wewe ukiwa ni Muislamu itabidi ubadilishe uwe Mkristo, si ndio? Mara nyingi inakuwa hivyo. Huyu kilichotokea, mwanaume, jambo la kwanza baada ya harusi akamwambia mke wake, najua wewe ni Mwadventista, lakini mimi sitotunza Sabato, sitaki. Ila baadaye akaja kuwa anauliza maswali. Alipokuwa anauliza maswali, yule mwanamke alimshuhudia vizuri sana huyu mume wake. Baadaye huyu mwanaume akaongoka, anaitwa Harold, akawa Mwadventista. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu kijana akawa anajiuliza, hivi mjomba, ulikuwaje ukaamua kuwa Mwadventista hivi? Wewe nilivyokuwa na kufahamu umeacha kusali siku yetu hii ya Jumapili, leo umeamua kuwa Mwadventista, ilikuwaje? Ikabidi huyu kijana naye aanze kufuatilia hii familia. Akawa anaona upendo katika ile familia. Bwana asifiwe. Anaona Roho wa Mungu akitawala hii familia ya mjomba wake vizuri. Siku moja naye anaanza kujiuliza uliza juu ya Sabato. Lakini mjomba wake akamtumia kabarua, akakasoma. Halafu kijana alidevelop hasira na tabia za ajabu ajabu, za hasira hasira na kuchukia kila mtu. Baadaye alikuwa kwenye maombi, alipokuwa anasoma hii barua, kasikia kama sauti inaambia, kama usipobadilika ujue eza utapotea ama nitakuacha kabisa. Alipopiga magoti na kumuomba Mungu, akasikia kitu tu ambacho si cha kawaida kimemgusa. Roho Mungu akamgusa, akazungumza naye. Baadaye akatamka maneno haya, na mimi napenda niyatamke. Bwana asifiwe sana. Akasema, Yesu mpendwa, ninataka kuwa vile unahitaji niwe tangu sasa. Tangu sasa Yesu. Bwana asifiwe. Maana Roho wa Mungu amemshuhudia, anamwambia wewe ni mdhambi, peke yako huwezi, unanihitaji mimi. Bwana asifiwe. Wewe ni mdhambi, peke yako huwezi kujihesabia haki, mimi nitakupa haki ya wokovu. Haleluya. Wewe ni mdhambi hivi hivi hauwezi. Shetani atakuchukua na atakuhukumu siku ya mwisho. Wewe utapotea.
Na nataka kwenda pale utakapo niende. Pale unapotaka mimi niende, nitaenda. Kwa kifupi, maombi yake yalijibiwa tangu wakati huo, na yeye akawa ni Mwadventista na akabatizwa.
Amina.
Bwana asifiwe. Akamshangilia Yesu. Wapendwa, Roho wa Mungu yupo kutushuhudia juu ya dhambi, haki na hukumu. Na anapofanya hivi, hatuachi tu hivi hivi, anasema tukawashuhudie na wengine. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu anataka tutoke. Hii ni siku ya pili ya mikutano yetu. Jana tumeona sote tunamhitaji Roho wa Mungu, na leo hii tumeona kwamba huyu Roho wa Mungu anatushuhudia sisi ni wa dhambi, hatuwezi chochote, tunamhitaji yeye. Yeye ndio mhukumu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Tukiwa naye huyu atatusaidia kuwashuhudia na wengine, kuwaambia habari za wokovu. Hauwezi ukapata habari za wokovu ukakaa kimya hivi hivi, hauwezi. Haleluya! Utamshuhudia kwa njia ya vitabu, utamshuhudia kule hospitalini, utakwenda kila mahali, utamshuhudia kwa mitandao ya kijamii, utatangaza habari njema. Hauwezi kukaa kimya. Kwa kweli hauwezi. Kama mimi kwa kweli siwezi kukaa kimya juu ya wokovu. Siwezi. Na ukitaka niugue, yani nisikie kuugua kabisa mpaka ni kichwa chote kiwe frustrated, ninyime tu kufanya kazi ya Mungu. Yaani hapo tu. Yaani hapo tu. Hapo tutakosana. Hapo tu. Ngoja nisome mafungu mawili ya mwisho. Warumi sura ya 8 na mstari wa 16. Na pia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Inasema maneno haya. Warumi sura ya ngapi? Ya 8 na mstari wa 16. Inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, lazima tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Wagalatia sura ya ngapi nimesema? 5 na mstari wa 16. Ili fungu nalipenda. Sijui huyu mwandishi kama aliongozwa, kuna mtu anapenda hilo fungu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa nini? Tena iangalie ile roho haikuanza na herufi ndogo. Imeanza na herufi kubwa, roho. Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kuna mtu mmoja nilimwombea kwenye 2004 na 5 kule Dodoma, tulikuwa wanafunzi wa ASA tukihubiri hubiri zamani. Kamuita tu, kaambia soma hilo fungu hapo. Kwanza alishindwa kusoma hiyo Biblia. Kashindwa kusoma pia Zaburi ya 51. Kabla tu ya kumaliza akaanguka chini. Ile roho ya mwili ya matendo aliyokuwa anafanya yote yakasambaratika kwa damu ya Yesu.
Amina.
Roho wa Mungu akamwingia. Bwana asifiwe sana. Tangu wakati huo akakubali kuongozwa na Roho wa Mungu na kumshuhudia Kristo. Akabatizwa. Bwana asifiwe sana. Somo la kesho usilikose. Bwana akubariki. Awaangazie uso wake. Abarikie familia zenu. Abarikie na watoto wenu na shughuli zenu zote, na awaponye na magonjwa yenu katika jina la Kristo Mwokozi wetu.